Watanzania uzalendo kwanza.
Kwanza.
Wameandika wanasema, utekaji mauaji yafike mwisho. Mwenyekiti kitongoji aokotwa hajitambui, mwenyekiti tawi UVCCM auawa.
Eh?
Kobike iweka maneno.
Bwana we Al Muhammad, hii hali inatisha. Jana tumesikia jeshi la polisi likitangaza kwamba wamewakamata watu takriban 8 ambao wanashutumiwa, bado haijawa confirm kwamba ndio wamehusika moja kwa moja, lakini wanashutumiwa kwa matukio ya utekaji ama tukio la utekaji.
Nane na
Lakini unajiuliza kwamba jeshi la polisi limewakamata watu 8, lakini bado haya mambo yanaendelea. Kama ambavyo umesema jana kulikuwa na clip zinasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha mtu anapiga kelele, jamani natekwa, wanasema hawa ni polisi nisaidieni.
kabisa.
Kwa unajiuliza hawa watu wanatumwa na nani na kwa nini hawana uoga?
Kabisa.
Jeshi la polisi linafanya msako, watu wana kulikoni?
Watu hawana kiogope.
Nani yuko nyuma ya hawa watu ambao wanaendeleza hii mikakati ya utekwaji? Kwa ni vitu ambavyo vinafikirisha, lakini unajiuliza hichi kiburi wanakipata wapi? Wakati jeshi la polisi, serikali inapiga marufuku vitendo vya utekwaji, lakini bado mambo yanaendelea, na wengine wanajitambulisha kabisa kwamba wao ni kutoka jeshi la polisi.
Jeshi la polisi na
Jeshi la polisi mbona liko kimya?
kazi maalum.
Liko kimya.
Ukisikia kima
Sio, unanielewa? Kwa nini jeshi la polisi liko kimya?
kabisa. Tuna message hapa Kubiki za wadau.
Kulikoni? Ndio.
Wengi wamezungumzia juu ya yule dada aliyolala na maiti ya mchungaji akisubiria kwamba mchungaji kafa tangu Disemba, tangu Oktoba.
Ndio.
Maiti ya mchungaji imeenda kugunduliwa Disemba 3. Dada anasema alikuwa anategemea mchungaji gani atafufuka kama alivyofufuka Yesu.
Ange ataamka. Ndio.
Jambo ambalo tunajua kabisa kwamba aliyefufuka ni Yesu.
Wengine wote
Wengine wote mtagia kande.
Hebu tukasikiza ile sawa.
Nakwambia mtagia kande. Watu message za wadau, tusikie kwanza wakili Lusako ambaye yeye sasa ameponyea chupu chupu baada ya zilzala ile.
Tukasikiza ile sawa. Ili tukije tunayo tu. Chupu chupu baada ya kuingia kwenye ofisi ya mtu.
Yaani baada ya kuipuka na kwenye hiyo zilzala. Sikiliza hapo wakili Lusako.
Wanasema wao ni maafande, natekwa, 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 jamani nisaidieni, natekwa.
Sikumuona mtu aliyekuwa anapiga kelele, ila nilimuona mbaba mmoja mfupi mweusi amevaa t-shirt ya pinki na jeans. Anasema yeye ni polisi, kuna mtuhumiwa wake amekimbia ametoka huko. Nikamwambia wewe ni nani? Yaani kwa nini unaingia ofisi za watu bila ridhaa ya wenye ofisi? Yaani kwa nini unakuja? Yaani kuna taratibu zake, wewe si polisi? Akawa anakazana, si Devota.
Hiyo akiondoka na magari mawili. Baadaye walikuja na breakdown mbili, wamechukua gari moja ndani na gari moja ambayo walikuwa wanaitumia Lusako Land Cruiser, wameondoka nayo na funguo zake za hiyo gari, na wamesema wanapeleka Oysterbay.
Saa 4 na dakika 52 53. Nisikia kelele, mtu anaita natekwa natekwa. Nikatoka nje. Nilipotoka nje sikumuona mtu aliyekuwa anapiga kelele, ila nilimuona mbaba mmoja mfupi mweusi amevaa t-shirt ya pinki na jeans. Anasema yeye ni polisi, kuna mtuhumiwa wake amekimbia ametoka huko. Nikamwambia wewe ni nani? Yaani kwa nini unaingia ofisi za watu bila ridhaa ya wenye ofisi? Yaani kwa nini unakuja? Yaani kuna taratibu zake, wewe si polisi? Akawa anakazana, si Devota, si Deodata, njoo njoo. Nikamwambia nionyeshe kitambulisho chako kama wewe ni polisi. Akasema kitambulisho nimeacha kwenye gari. Lakini yule dada Deodata akanionyesha kitambulisho, kweli ni afisa wa polisi. Nikaona picha yake, nikaona na jina lake, japo sikulicapture vizuri, ila yule dada ninamkumbuka mpaka dakika hii. Akasema kwamba yes, namkumbuka vizuri. Akasema kwamba yeye ni polisi, ametumwa kuja kumkamata mhalifu wake, na sisi tunavyoendelea kumshikilia pale tunafanyaje? Tunazuia kukamatwa kwa mhalifu. Nikamwambia sawa, we ni polisi, una haki zote za kumkamata mhalifu. Taratibu gani umefuata? Kama umetoka kituoni lazima uje na arrest warrant hapa. Yaani huwezi kukurupuka tu ukaja unatuletea fujo nini kumkamata mtu. Amefanya kosa gani? Ameua au amefanya nini? Akawa mkali kweli. Nikamwambia basi kama una document yoyote hapa huwezi kufanyaje? Kufanya chochote. Wewe ndio unakwamisha kufanya kukamata mtu. Nikamwambia haya, nendeni huko alikopita kuna njia nyingine inatokea huko. Kwanza huko ni jikoni. Hawezi kufanyaje? Hawezi kuonekana, yani njia aliyopita ni jikoni, hawezi kufanyaje? Kuwepo, yani mpaka sasa hivi anakusubiri wewe, nenda kaangalie. Kwa hiyo yule dada akasema na funguo zake za gari hapa, aliliacha gari wazi, nimefungua, nimefunga, kwa hiyo tutamkamata tu huyu. Anasema hivyo.